Jambo, karibu msikilizaji wa Jumuiya ya Kiswahili Media. Hii ni taarifa ya habari kwa siku ya leo, ikiwa ni tarehe 11 Septemba mwaka wa 2020. Kama ilivyo ada, huu ni muktasari. Uchaguzi wilayani Soroti watatizika. Mvua zinazoendelea jijini Kampala za vuruga chaguzi. Wanawake kuwezeshwa kiuchumi nchini Uganda. Habari kamili na Esther Otim. Uchaguzi wa watiania wa umeya na udiwani wilayani Soroti nchini Uganda umetatizika. Chaguzi hizi zimeingiwa na tope baada ya tume ya uchaguzi manispaa ya Soroti kushindwa kutoa mipaka ya kichaguzi katika manispaa ya mji huo. Mwenyekiti wa chama tawala NRM mjini Soroti amesema mipaka ya kichaguzi inatakiwa isimamiwe na mamlaka ya jiji ili kuweka sawa katika hili, na kusisitiza wananchi waendelee kuwa watulivu mpaka hapo watakaporuhusiwa tena uchaguzi kufanyika. Tukiangazia zaidi maeneo mengine hapa nchini, mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali ya jiji la Kampala na viunga vyake leo zimevuruga zoezi la upigaji kura maeneo mengi hapa mjini, hasa katika majimbo ya Lubaga. Katika maeneo ya Wakaliga na Tete na Mengo, wasimamizi walionekana wakitafuta pa kujihifadhi baada ya mvua kuingilia kati zoezi la kupiga kura. Chaguzi hizi ni kuchagua mpeperusha bendera wa umeya wa Lubaga kupitia chama cha NRM, ambapo msanii Daniel Kazibwe yani Ragga Dee akichuana vikali na Sebana Chizito. Maeneo mengine ya viunga vya jiji la Kampala ikiwemo Kosovo, Kasubi na Lubaga, vituo vyote vilionekana kuwa na watu wachache, huku wengine wakihofia mvua kuwaosha watakapofika katika vituo vya kupiga kura. Pia wapiga kura wengine walilalamikia uongozi kwa kutokuona majina yao katika orodha ya wapiga kura na kutaka kupewa nafasi hiyo muhimu. Maeneo mengi nchini upigaji kura unaendelea na watiania na wapeperusha bendera wa chama tawala NRM, maeneo mengi yakionekana kuwa na watu wachache katika vituo vya kupiga kura. Vurugu na hali isiyo ya utulivu katika maeneo ya Sembabule, Mbarara, Mbale na Hoima imepelekea jeshi la polisi kulipua mabomu ya machozi ili kuweka hali sawa. Na Oxfam Uganda ikishirikiana na mtandao wa wanawake nchini UWONET imezindua kampeni mpya ya kutetea haki za wanawake na usawa kwa kutoa mbinu mpya ya jinsi mwanamke anaweza kujiendeleza kiuchumi na hata kujikimu kimaisha. Mwanamke ameonekana ni mama wa nyumbani ambaye anafanya kazi ambazo si za uzalishaji. UWONET imekuja kumkomboa mwanamke kiuchumi. Shirika la Oxfam likishirikiana na shirika la wanawake Uganda UWONET siku ya Jumanne tarehe 8 ilizindua mradi mpya wa Women Economic Empowerment and Care, maana yake uwezeshaji kwa wanawake kiuchumi na kujikimu. Ikiwa ni msimu wa 4 tangu kuanzishwa kwa mradi huu unaotaka kubadilisha mawazo katika jamii kuhusu kazi za kujitolea na kazi za nyumbani za uzalishaji. Oxfam ikitumia wanawake kama ndio chimbuko la mradi huu, inatoa wito kwa wadau wote kuhimiza haki sawa na umoja, kwani bila kumwezesha mwanamke haya yote yatabaki ndoto, na kusisitiza kwamba matatizo ya mwanamke yakitatuliwa ni maendeleo katika jamii na taifa kwa ujumla. Na hii imepelekea Oxfam kutoa wito kwa serikali kuongeza uwekezaji katika sekta ya afya, elimu na maji. Sekta hizi zikiwa sawa, basi itamsaidia mwanamke kuondoka katika mzigo mzito wa kazi zisizo malipo kupunguzwa ama kumalizwa kabisa katika jamii hapa nchini. Shukrani sana, ungana nasi katika mitandao ya kijamii Jumuiya Kiswahili Media. Wako Esther Otimu, wikendi njema.